Na hatimaye tena leo ndani ya finally katika sehemu ya mwisho nipo na mkale unamwita BM telefoni kama kawaida. Katika sehemu ya mwisho kabisa katika picha unaita The Killer, kizidi kusonga mbele zaidi. Naam, ni muuzaji wa simu za aina zote pamoja na flash disk, memory card, digital camera, bila kusahau movies zilikuwa maneno ya Kiswahili madj wote kutoka Tanzania zinapatikana pale kwa mkale unamuita BM telefoni originali, akiwa anapatikana pale pande za Arusha stendi pale ya magari. Basi katika lango kuu la kuweza kutokea pale magari ya Moshi na Dar es Salaam unapoweza kutoka, basi utaonana na bango kubwa BM telefoni Buzama pale kwa ajili ya kujipatia simu za heshima kabisa. Naam, picha ni The Killer katika sehemu ya mwisho finally. Ha, tunafunga kurasa. Ikiwa tunafunga kurasa, basi ukae ukijua kwamba tutakwenda kufungua kurasa nyingine mpya kutoka ndani ya nyumba. Ha, ni moto wa kuotea mbali. Ujamaa anatisha kama nini. Laptop za maana zinapatikana pale, bila kusahau external pamoja na hard disk za ndani, flash disk, memory card kwa bei nafuu kabisa, digital camera na makava ya simu yanapatikana pale. Katika the final kama kawaida, nazidi kusonga mbele zaidi, ni kutoka ndani ya mitandao mizito, mitandao ya kijanja, tunaizungumzia Full Respect Family chini ya usimamizi wa mzee mzima DJ Mafi, lakini pia nina mzee mzito Kizito wanamuita The King Can Kill. Namba zangu za simu kuwasiliana nami ni 0757 060888 ni namba za simu kwa ajili ya burudani zaidi, kwa ajili ya kazi zaidi. Naam, bila kupoteza time, twende tukakamilishe ngwe hii.
Gear up, guys.
Picha ni the Killer katika the final episode.
This isn't working.
We keep failing.
오랜만에 세상 구경했으니
Ni baadhi ya matukio ambayo tushapitia katika sehemu zilizopita, na leo basi tunakwenda kukamilisha ngwe hii.
인수
Unafikiri nini ambacho kinakwenda kutokea? Wakati huo jangili mzito ambapo alikuwa akiweza kumuita Sewok ndio hivyo ashauawa, lakini pia kwa sasa director Kwang ndo kwanza anakwenda kwenye project maalum ya kwenda kutambulisha kampuni yake ya Mirai Biotech ambayo imesumbua katika kipindi kirefu. Naam.
당신 좋은 경찰이야.
Basi kama kawaida, hapa ndipo tulikuwa tumeweza kuishia katika sehemu iliyopita, sehemu ya 7. Katika the finally sehemu ya 8 ndo hii hapa kutoka ndani ya Full Respect Family. Naam. Wakati huo sasa mzee mzima bwana wanamwita Seungho ndo anajitahidi kuweza kutoka katika eneo hili, lakini nyumba hii ilikuwa ishazungukwa na majambazi kila sehemu. Kumbuka binti Jennifer ashatoa oda kwa ajili ya kuhakikisha watu wanakufa. Tuntai pamoja na mheshimiwa. Sasa pale pale kinanukishwa mzee mzima. Ha! Ngoma inaanza namna hiyo. Hello. Ndipo tulikuwa tumeweza kuishia. Jamaa anaamua kuweza kulihamisha varangati hili. Tukishia mwanzo hayo. Ni chuma chuma bablai. Wakati huo binti anatazama tu kwenye kamera jinsi watu wanavyozidi kuuawa. Bibie huyu hapa wanaita Jennifer. Naam, watu wamevaa vifaa maalum mzee mzima, wanafanya kazi kama vile walivyoagizwa. Ha! Makazi kok likatupwa bomu namna hiyo. Ha. Asante sana. Alafu wao wamevaa vifaa maalum wanapita namna hiyo. Hello. Ni kizaazaa. Wapo wa kutosha. Sasa kupitia moshi huu jamaa anapita namna hiyo. Huyu jamaa ni polisi bana. Shafanyaga kazi ya upolisi na anaijua vyema zaidi. Sasa cheki mambo haya. Anasema kwamba yupo tayari kuweza kulipiza kisasi kwa ajili ya kuweza kumtetea bibi ambaye alipoteza maisha, wanamuita Insuk. Sasa kwa kuweza kurudi C1, ngoma inazidi kupijipa mzee mzima, kipigo cha kufa mtu ndugula. Ehe. Naam.
Ni so binti ameketi tu anatazama jinsi gani mambo yanazidi kujipa zaidi. Cheki mambo, jamaa anazidi kupunguza tu mzee. Penya. Woo! Picha ni The Killer katika finally sehemu ya mwisho. Kakamatwa kipigo. Twende sawa. Jamaa alichokutana nacho Mungu mwenyewe anajua. Sasa piga, hakuna risasi. Sasa ni hatari. Zikalia. He! Shangaa mtu ananyanyuliwa mzee. Nani tena huyo? Huyo hapo kicheche. Bibi hatari wanamuita Eugene. Bibi Jennifer mwenyewe kule kituoni kule akashangaa. Watu wanatolewa vibaya sana. Leta pua unayo. Aise. Akamwambia shika hii hapa Anjus na uweze kuamka.
빨리요.
Come on, amka. Wanasimama mzee mzima. Anjus pamoja na bibi Eugene. Ha! Kikosi hichi kitasema. Sasa bibi kule ndani akaona hapana. Hii sio hatari, hii ni shida, ni shida shidani. Akaamua kuweza kutoka kwenye gari hiyo mzee, hiyo gari imefanana na nyumba vibaya sana. Sasa wanashuka namna hiyo, gari yao hii hapa. Bibi Eugene huyo hapa. Kamsaidia Anjus. Ha.
서둘러 가면
Tafuta mashine gani nyingine hiyo hapo. Kaikoki. Wakati huo bibie yupo juu anapima target kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anamuondosha jamaa.
말해.
Maleta pua, nilikwambia
원수가 될 거라고.
next time nitakapokutana na wewe itakuwa ni kama maadui, na ni kweli. Goodbye. Heri. Alimpiga risasi. Anjus. Anjus amepigwa. Kapigwa chuma na bibie. Eugene move. Eugene move. Akapigwa nyingine ya mguu. I say. Anjus. Anjus. Bibie ndiye alifanya hivi, bibie Jennifer. Eugene.
너 다친 데 없지?
Upo salama? Anjus. Nipo salama.
빨리 일어나요.
Anasema samani sana kwa kutokufanya uwe na furaha wakati wote. Samani sana. Nisamee sana Eugene. Nisamee sana.
제발.
Anjus.
날 끝까지 지켜주는.
Please. Nitakulinda.
내 마지막 임무였는데.
Anasema hii ndo kazi yangu ya mwisho ambayo nilitamani kuweza kuifanya. Samani sana. Ndo last judo, tunaweza kuita last duty ya mwisho. Anjus, ulisema kwamba utataka kunilinda, mbona unakufa Anjus? Anjus alimwahidi kwamba angemlinda, lakini leo ndo hivyo, pita na 900. Wakati huo sasa binti anakuja kwa spidi ya hatari. Ni hatari kwa bibi Eugene. Eugene lazima aweze kujipanga. Binti anakuja sasa, bibi akaamua kuweza kubeba bereta hilo. Sasa ni kizaazaa. Amtafute the killer ambaye anajaribu kuweza kumuondosha maisha. Hello. The killer huyo hapo juu Bablai. Ha. Binti huyo hapa. Akamwona bibie anapita kule. Sasa inakuwaje? Anjus ndio huyo ameuliwa hapo. Watu waliweza kufa ni wengi sana. Na mmoja mmoja alikuwa akiweza kuhema hapa akapigwa risasi. Sasa ni hatari. Binti amemweka kwenye target ya kutupa. Anataka kuweza kumuondosha huyu mtu. Ni lazima kisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa. Sijui itafanikiwa au itakuwaje. Sasa tunachana kule, tunakuja moja kwa moja katika press conference. Katika ule mkutano ambao umeandaliwa kwa ajili ya kuweza kumtambulisha au kuitambulisha kampuni ambayo wanaita Mirae Biotech ambayo inamilikiwa na mheshimiwa bwana Director Kwang.
개관식 현장입니다. 역할을 담당해
Sasa watu wengi sana walikuwa katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kuangalia hiyo experiment ambayo imefanyika zaidi ya miaka 20 kwa ajili ya watu Na vitu kama hivyo. Basi leo watu walikuwa wamekusanyika wengi sana. Wakati huo vita kali huku ilikuwa ikizidi kuendelea zaidi na zaidi mzee mzima. Ha, ni hatari. Ni so
옛날 생각나네요. 저격 가상훈련.
가르친 보람이 있네.
watu wanazidi kupimana mzee mzima. Ha, wanatafuta the target. Binti anakumbuka maneno fulani fulani.
이겨본 적이 없어. 오늘이 너와 나의 마지막 훈련이야.
Anasema kwamba leo ndio siku yako ya mwisho kuweza kujifunza somo lako la mwisho. Kama utaweza kutenda hili itakuwa ni vizuri.
이렇게까지
Lakini kwa nini umeweza kunifanyia hivi?
당신 좋은 잖아요.
Yeah. Eti
난 너가 나랑 닮았다고 생각했어. 하지만 내 생각이 틀렸어.
aise, binti anahitajika kuweza kufanya jitihada kwa ajili ya kuweza kujinusuru hapa.
명이야.
다 들었어요.
Anasema kwamba hii ndio hatima yetu. Kama tunaweza kujirusha hapa, lazima kuweza kufika.
아니,
Akamwambia hapana.
난 그렇게 생각하지 않아. 우린 그저 반대편에 있을 뿐이라.
Binti kamweka target. Kalia. Ha. Bablai. Kakosa. Binti akaona hapa ni hatari. Kama kuweza kuama. Wakati bibi Jennifer yupo pale. Ah, kamkosa. Hello.
지금이라도 그만둬요. 결국 이러려고 날 가르친 거예요?
난 너에게 가장 중요한 걸 가르치지 않았어.
Anasema kwamba fanya kile ambacho mimi nilikufundisha na uweze kuniheshimu. Fanya hivyo hivyo. Wewe. Watu wanashabaa vibaya sana. Haya mafunzo ni maalum ambapo ameweza kuyapitia. Ha. Mabinti wawili wanasakana mzee mzima kama vile mtu binadamu anamsaka simba au anamsaka nguruwe mzee. Ha. Wanatafutana. Ni hatari. Hapa na hapa bablai. Wakakutana. Ndugu. Niso. Sasa wakatupa na zana pembeni. Binti akavuta bastola, alafu naye akavuta bastola, wakakutana namna hiyo. Cheki mambo sasa. Wow. Asante sana. Woo! I say. Bibi alikula moja safi. Anakwenda chini namna hiyo. Bibi ya Jennifer. Pigwa ya jicho bablai. Jicho limefanywa vile kama hivyo. Chongo. Oh! Anataka kuweza kunyanyua bastola kwa ajili ya kuweza kumpiga nyingine. Alichokutana nacho misisemi. Ndio show game yenyewe hiyo. Nduglai ni hatari. Ndio mwanamke aliyemfundisha vitu vyote. Kamfundishaga kila kitu, lakini leo ndo akuja kumuua. Kivipi?
이럴 수가 있어요.
Kwa nini? Kivipi umenifanyia vitu kama hivi?
싫어도 실장님 때문에 참았어요.
Anasema yote ni kwa sababu yako. Yalikuwa kwa sababu yako yote. Haya yote yalikuwa ni kwa sababu yako. Binti aise, kapigwa ya jicho bablai. Binti ni hatari. Aliamua kuweza kummalizia, maana aliona kwamba kuna faida yote, kwa sababu yeye ndo aliweza kumfundisha, lakini pia yeye ndo anataka kuweza kumuondosha maisha yake. Ni hatari. Hakuwa na namna. Aliona ni bora iwe hivyo tu.
진짜라니까요.
Sasa uko katika upande wa pili kwa babako mzee mzima bwana Chontai. Chontai alikuwa akizidi kupiga simu kuna kule, kwa sababu ni askari ambaye kiukweli akubaliki kiujumla. Yaani kazi yake huwa anafanya kama vuburi yani. Alihitaji kuweza kufuatilia baadhi ya kesi, lakini kuweza kutoa taarifa kituo cha polisi hawamsaidii kwa sababu wanaona kama ni madi, ni kichaa.
아, 지금 당장이요.
Sasa ulete polisi hapa right now. Lete sasa hivi. Wakati huo taarifa zinafika kwa Chief Min.
연락이 안 됩니다. 부대원
Anasema kwamba binti hajarudi mpaka sasa.
두절입니다.
Na tukijaribu kuweza kumpigia kwa sasa kweli tumeweza kupoteza mawasiliano yake. Okay basi haina shida. Basi ilikuwa ni muda mwafaka kabisa. Binti haonekani. Sasa ma MC wanakuja kukusanyika huku. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, Nadhani ya kwamba kila mmoja anatakiwa kuweza kuchukua nafasi yake, kwa sababu kikao kwa sasa ndo kinakwenda kufunguliwa na mtu anayekwenda kufungua ni Chairman Kwang. Sasa chairman ndo anakwenda kufungua kikao namna hiyo, ile project maalum. Project hii imedumu zaidi ya miaka 20. Ni project maalum sana kuhusiana na watu mbalimbali, matibabu na experiment mbalimbali. Sasa alipokelewa kwa makofi makubwa sana, ni kwa ajili ya kuweza kuitambulisha kampuni ya Mirai Biotech. Sasa tunazidi kusonga mbele, picha mbalimbali ziko pale ikionyesha baadhi ya wagonjwa.
보시는 저 세 분은 전까지만 해도
Anasema ni miaka michache sana iliweza kupita.
병을 가진 채 남은 인생을 살아가던
Project hii ilianzishwa na watu watatu ambao walisababisha kuweza kufanya mambo fulani fulani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba watu wanaishi na familia zinashindwa, zinahimili mihimili zote katika hali ya kuweza kuwatibu.
정작
Ujamaa anazidi kutoa maelezo mengi sana kuhusiana na hiyo project ambayo imedumu zaidi ya miaka 20, na anatoa background ya kwamba imefanikiwa kivipi, walifanya kitu gani na gani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wagonjwa na watu mbalimbali wanazidi kupata matibabu kulingana na hiyo project.
기적이 아닙니다.
Anasema hayo yote tunayoyaona kwamba sio miracle, sio maajabu, bali ni miujiza kutoka katika kampuni ya Mirai Biotech.
저것이 바로 저희가 해낸
Jamaa anazidi kujisifia sana. Wakati huo babako mzee mzima Bwana Chontai yupo huku anazidi kufanya mawasiliano zaidi na zaidi kwa ajili ya kuweza kutafuta msaada ili basi aweze kupata mtu ambaye atakuja kumsaidia. Maana elewa kila kitu. Mara ghafla mbele ya macho yake alikuja huyu hapa bibie Cha Eugene, unafanya nini hapa? Cha Eugene alikuwa ameweza kuja katika eneo hili. Sasa mkononi alikuwa ameweza kubeba kitu fulani. Anasema ndani ya hii kuna kila kitu, siri zote za mheshimiwa Bwana Kwan, siri zote zipo hapa. Sasa
이제
ni wakati wako wa kwenda kudhihirisha mbele za watu.
아니, 그보다
Nenda. Lakini Seongho yuko wapi?
형은
Binti aseme nini? Aseme nini wakati Seongho ndo hivyo? Aise. Jamaa ameshika flash namna hiyo. Alihitajika kuweza kwenda kutoa ushahidi wote kuhusiana na huyu jamaa wanamuita Chairman Kwang. Chairman Kwang wakati huko anazidi kutoa maelezo kuhusiana na vitu, anasema tumejitahidi kuweza kukusanya vitu mbalimbali, tumekuwa tukitumia DNA za paka, mbwa
DNA만 저희에게 제공하시면
na hata panya kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaweka mambo yote sawa.
일으키지 않는
Jamaa anazidi kuisifia sana kampuni ya Mirai.
심지어 제2의 뇌까지, 아니
Anasema tumeweza kumfanya mwanadamu akawa na vitu vingi, akawa na ubongo mbili, akawa sijui na nini mbili, kila kitu mbili. Mara ghafla akasikia sauti mama mmoja analia vibaya sana. Hi! Watu wakawa wanashindwa kuelewa nini kinachoendelea hapa. Jamaa anazidi kusifia sana kampuni yake. Mara ghafla pale pale mambo yanabadilika. Weza kuweka picha ambazo ni mbaya. Watu jinsi walivyokuwa wakitolewa viungo vyao, wanang'olewa pua, meno, figo na vitu kama hivyo. Seli mbalimbali za mwili zinang'olewa na huyu mtu anamuita Director Kwang. Kumbuka kwamba vyombo mbalimbali vilikuwa vikirusha hizi taarifa.
가진
Anasema fungeni vyombo vyote, zimeni vyote. Mara ghafla nasikia sauti ni mkali Bwana Chontai.
저기 보조의 몸에
Watu wengi walikuwa wakimdharau sana Chontai, lakini leo amefanya jambo kubwa sana. Anasema kwamba huyu ndo aliyehusika katika mambo mengi.
필요할 때 언제든 또
Anaua watoto wetu, anawateka wanawake wetu, anakwenda kuwafanyia mambo kama haya.
혹은 그 이전에
Huyu mpaka sasa ana kesi, na nadhani ya kwamba kesi hii ni lazima tuweze kuhakikisha kwamba tunaweka chini ya ulinzi.
살해된 있지만 이건 모두 권도안의 사주에 의해서 시작된 것입니다.
Anasema lakini niwaambie ni kwamba huu ndio ukweli wa huyu jamaa.
건수 무려
Vitu vyote ambavyo alikuwa akiweza kuvifanya leo vimedhihirika.
거의 연쇄살인마 수준이죠. 그리고
Anasema kwamba mtu alikuwa akiweza kufanya kazi na baadhi ya watu wabaya, tena ambao walikuwa ni makila wa chini chini, alikuwa akiweza kufanya nao kazi.
씨는 청자과
Sasa leo nadhani kwamba ni siku ambayo tumemkamata na ushahidi wote katika flashi, kila kitu kinaonyesha ya kwamba ujamani nini ambacho alikuwa akiweza kujihusisha navyo.
공개되어져 있습니다. 바로 여기에 모든 게 담겨져 있습니다. 에서
Na nataka niwaambie kwamba magazeti yote pamoja na vyombo vyote vya habari pamoja na polisi,
복제해서 돌린 건 아시죠? 비용은
vyombo vyote vya usalama vya nchi hii vinahitajika kuweza kumkamata mtu.
Jamani, mkamateni huyo eti.
죄송해요, 늦었.
Right. Samanini.
것 같으면 인천지부 강력반 형사 최태영.
Anasema mimi nitajitambulisha mwenyewe. Mimi natoka katika kitengo maalum cha Crime Investigation Team, Crime Division Team, CDT. Wakati watu wanazidi kuangalia angalia pale, kuenda kutazama mbele, jamaa alishasepaga siku mingi, alishapita na 900 hivi. Weta Young anasema kwamba sijamuona Kwang. Wakati huo Kwang anazidi kusepa, mzee ameona kimenuka. Ha! Kaona hapa hapana, wananchi watantoa roho. Anasepa namna hiyo. Kama kuweza kuchukua simu. Naomba uweze kuniletea helikopta yangu sasa hivi. Haraka. Helikopta inatakiwa kuweza kuletwa kwa ajili ya kuweza kusepa. Sasa amepanda juu kabisa ya gorofa. Anataka kuweza kuiona helikopta inakuja kwa ajili ya kuweza kusepa. Ha! Ni so. Jamani, helikopta. Helikopta iko wapi jamani? Jamaa anaita helikopta, helikopta kwani inakuja? Ha! Ah. Mbele ya macho yake sasa anatazama kuna mtu anakuja katika eneo hili. Taratibu kabisa. Wewe ni nani upo hapo? Chief Min. Anamwita bodyguard wake, wanamwita Chief Min. Anashangaa kumuona mwana madada huyu anakuja katika mazingira kama haya. Eugene alijua ya kwamba ni Eugene. Eugene ameshikia pipe namna hiyo. Eugene, unataka kufanya nini Eugene eti? Chief Min yuko wapi?
내가 여기 있는 거 보면 몰라? 아마 지옥에서 당신 기다리고 있을 거야.
Ha. Mwanaume wa kazi haamini kilichotokea. Haamini. Anasema kwa nini?
슬프냐고!
Kwa nini kweli ni wewe
그렇게 오래 살고 싶었어?
ambao ulitamani kuweza kuishi miaka mingi kwa ajili ya kuzidi kuweza kuua watu?
날 죽여서 얻는 게 뭐냐? 난 네가 필요해.
Anasema utafaidika, utapata nini kama utataka kuweza kuniua? Funga mdomo wako. Shut up your mouth. Nimesema funga mdomo. Wakati huo mzee mzima Bwana Taeyang anakuja spidi ya hatari. Anakuja spidi ya hatari mzee mzima Choi Taeyang.
다른 사람들한테도 그렇게 얘기했겠지.
Binti analalamika. I say.
미안하다, 연진아.
Anasema samahani sana Eugene.
하지만 넌 내 딸이야.
Anasema wewe ni mwanangu eti. Wewe ni mwanangu eti. Wewe ni mwanangu. Ha. Binti alishusha basto lake namna hiyo. Tena kwa machungu. Ni kwanza nipe nipumzike kidogo.
당신이 왜 내 아버지야? 거짓말하지 마.
Anasema kama wewe ni baba yangu, kwani ukanidanganya? Unamaanisha nini Eugene?
사실은
Unamaanisha nini?
그래서 네 척수가 필요해.
Ni kweli ni baba yake, lakini sasa mbona amemfanyia mambo kama haya? Samahani sana Eugene. Anasema mimi usiniite tena hilo jina. Usiniite tena hilo jina.
나한테 아빠 같은 거.
Wewe sio baba yangu. Ever. Wewe sio babangu.
위대한 업적에 희생이 따르게 돼 있어.
당신의 업적 따위!
Binti amekuja juu vibaya sana. Hataki kuweza kuelewa kabisa.
한 번도 중요한 적 없었어.
Binti analalamika kwamba kama ungekuwa ni babangu usingenifanyia vitu kama hivi. Usingeniacha na mamangu mwenyewe. Nilikaa na mama yangu maskini. Mama yangu maskini. Nirudishie sasa mama yangu. Please. Eugene. Eugene niache. Usiniue. Eugene usiniue eti. Wewe ni mnyama. Wewe ni mnyama kabisa. Na sitokuacha hata mara moja. Wakati mzee mzima wanamuita Chontan anakuja spidi ya hatari kuhakikisha kwamba anamuokoa jamaa. Aliona tu bunduki imedondoka. Eugene. Bastola imedondoka namna hiyo. Sasa jamaa aliona kama vile hakuna chochote alichoweza kutenda kulingana na unyama ambao amewahi kuufanya. Watoto waliweza kuwaua, kina mama ambao walikuwa wameweza kuwateka na kutoa figo, maini na vitu kama hivyo. Aliamua kuweza kuchukua bastola na akaitia mdomoni namna hiyo. Chontani anafika hivi akuta mzee ndo anajilima chuma namna hiyo. Aise, kaamua kuweza kujiua, maana ameona unyama aliotenda ni unyama wa hatari. Kaua watoto wengi sana, kawatoa figo, maini, macho, pua, vitu kama hivyo anakwenda kuviuza. Na hii ni project ambayo alikuwa anaitamani kwa muda mrefu sana.
Na anataka kuweza kuidanganya serikali, kumbe yote ilikuwa ni plani yake. Kama kuweza kujichapa chuma mwenyewe, kwa sababu alielewa ni nini ambacho alikuwa ameweza kukitenda. Unyama wake ukawa umeishia hapa.
어제 새벽 연구소의 권도안 회장
I say. Anasema usiku wa jana Chief Kwang Donso ambaye alikuwa ni mmiliki wa
하는 권도안 회장은 지난
wanaita Mirae Biotech, nadhani ya kwamba ameweza kufa baada ya kuweza kukamilisha kila kitu ambacho kilikuwa kuendelea.
세포 은행에
Taarifa mbalimbali za habari kwa kirusha.
극단.
Sema baada ya kuweza kuhangaika zaidi ya miaka 20 kwa ajili ya kuweza kutafuta ushahidi huu, nadhani ya kwamba leo umekwenda kujidhihirisha. E bwana, basi ndivyo ilivyokuwa. Tunakwenda miaka miwili baadaye baada ya ile tukio kuweza kutokea. Sasa leo kuna mwizi mmoja alikuwa anatolewa chuti mzee mzima. We mpuzi simama! Tolewa berenge berenge mzee.
나 새끼 진짜.
Alikuwa sio mwingine ni mkali huyo hapa anaitwa Chotang. Chotang kwa sasa mzee ni askari amekwenda juu mzee, anapiga spike kote za hatari.
하겠냐?
Kwa sasa amepanda viwango vya juu.
뭔
Kachomoa bastola. Sasa hivi ameshatoka kwenye bastola ya gesi, kwa sasa ana bastola really.
내 가스 아니거든?
Really.
너 그냥 확 당겨.
Anasema zamani nilikuwa natumiaga bastola ya gesi, leo nimeshapatiwa bastola really. Sasa ni wewe kuweza kuelekea kituo cha polisi mwenyewe. Tayange. Come on, we mpuzi.
이 좋다는 게 새끼야. 또 내가 분명히 어? 야,
Jamaa kwa sasa ni askari polisi aliyekamilika vizuri kabisa.
형님. 이번에 한번 걸로 하나 물어.
Nadhani kwa sasa ile ndoto ambayo alikuwa akiweza kuitamani katika kipindi kirefu kwa sasa ndio hivyo imeshatimia.
그건 좋지.
Anafurahi sana. Sasa
그거 씨.
yani anakamata waizi siku hizi mzee amewa kwa furaha zaidi. Amini. We mpuzi. Ni mtu mdogo sana, lazima tuweze kuhakikisha kwamba tunakukamata zaidi na kupeleka kituo cha polisi. Huyo ndo mzee mzima bwana Shantai. Chontae.
안진아.
Eugene alimkumbuka bibi Eugene.
뭐해, 빨리 가. 가, 이 새끼야.
Anamkumbuka bibi Eugene kwa yale yote ambayo aliweza kuyatenda mpaka sasa amekuwa moja kati ya polisi mzuri kabisa. Ana shida wala shida yote. Naam. Wakati basi anatoka pale, hapo alikuwa ni International Airport.
교수님이 너무 딱딱하게
Anatoka pale kuna binti moja anaonekana kuweza kuwa hapa na mabinti wengine, mabinti wa rika rika size namna hiyo. Watoka katika eneo hili hapa ndani ya International Airport, ndani ya Seoul pale.
들어가겠어. 야, 그냥 잊어.
Nadhani alikuwa ameweza kutoka kwenye graduation na vitu kama hivyo. Basi
내 장기자랑 뭐하지? 장난 아니라던데? 내가 또 춤 한번 춰줘야 되겠구만. 야, 너 같은 몸치가? 야, 때려쳐라, 야.
mambo yanakwenda namna hiyo. Bibie wanamuita Eugenia ndo huyo hapa. Sasa Eugenia alipishana na mwanamke mmoja.
너 왜 그래?
Anasema hey, nini shida?
아, 나 놓고 온 게 있어서.
Anasema kwamba kuna kitu ambacho nimekisahau nyuma. Basi wewe nenda, baadaye utatupigia, usiwaze. Sasa binti anasema kwamba ameweza kusahau kitu fulani nyuma. Ni nini ambacho ameweza kukisahau? Ha. Anageuka nyuma, kuna binti mmoja anaonekana namna hiyo. Anageuka namna hiyo. Ha.
瞬間をずっと待ってた。
Anasema siku hii nilisubiri kwa hamu tena sana. Nadhani kwamba tumekutana tena kwa mara nyingine. Ni nani huyo? He. Alikwenda kugeuka namna hiyo. Binti akaachilia kitambaa chekundu kimeruka juu hivyo. Ha.
本気で遊んでみようか。
Wow! Sasa wakakutana hawa wawili. Picha inaisha kama vile mzee imeanza babla. Kutana bibi wanamuita Yujuna pamoja na Seo. Seona. Naam. Basi nikusia kwamba hiyo ilikuwa ni the finally katika picha safi kabisa wanaita The Killer. Wakati mzee mzima bwana Chairman Kwang ndo hivyo alishakufaga, wakina Jangso na wengine wengi wakina Jansewoku wote walishakufa. Sasa binti ndiye aliyeshinda kesi namna hiyo. Okay, amemfanikiwa kuweza kulipiza kisasi cha mama yake. Naam. Hiyo ni sehemu ya mwisho kabisa katika picha safi wanaita The Killer, kizidi kusonga mbele zaidi katika mfululizo mzima wa burudani, ikiwa ni mwisho wa kigongo hichi. Kumbuka kwamba tunakuandalia kigongo kingine bora zaidi kutoka ndani ya nyumba kama kawaida. Ulikuwa nami DJ Meki mwanzo mpaka sasa. Tukutane tena katika sehemu ya mwisho, sehemu nyingine katika season nyingine kali ambayo itafuata. Basi nikutake radhi wewe ambaye kwa namna moja au nyingine nitakuwa nimeweza kuuzi au nimeweza kufanyia ndivyo sivyo, nitake radhi, maana mimi ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine. Naam. Tukutane katika the next target sehemu inayofuata kwa ajili ya burudani zaidi katika 0757060888 ni namba za simu kwa ajili ya kuwasiliana direct kabisa na DJ Meki kama kawaida. Basi see you later katika season nyingine ya kijanja zaidi. Okay, bye bye.